Asifiwe. Naomba tupungiane mikono siku ya leo ya pekee sana, mbarikiwe sana. Baba makamu mwenyekiti wa jimbo Mchungaji Asumene Eva Mwarende Dickson ana jina la mama katikati. Ni mchungaji pekee anayethamini nafasi ya mama, na nikupongeze sana katika hilo. Ukifuata wachungaji wote ambao tunao, sidhani kama kuna mtu aliyeandika jina la mama yake mahali, lakini yeye iko hivyo, na nadhani ni vema sana. Katika tamaduni zingine wanamtambua mama sio baba. Kwa hiyo asante sana makamu katibu mkuu wa jimbo ndugu Israel Mwakrasa, wajumbe wa bodi mlioko hapa nyote kwa ujumla wenu, wakiwemo mwenyeviti wa wilaya, lakini kipekee sana mchungaji wa ushirika mahali hapa tulipo, Mchungaji Nuru na katibu wa wilaya hii ya Mbeya, wapendwa wenzangu wote wa Kristo wote kwa ujumla tulioko hapa na tunaosikiliza kwa njia ya redio, ni wasalimu nyote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Tumetafutwa na Yesu tokea mbali sana kwa gharama kubwa, na huyo ndiye anayekuja tena. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya uwepo wenu katika ibada hii ya pekee sana ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya huduma ya mtumishi wa Mungu mzee wetu Mbotwa. Amefanya kazi ya Mungu, hatumuagi, tunamshukuru Mungu kwa mengi ambayo Mungu amemwezesha kuyafanya pamoja na mke wake katika huduma tangu alipoitwa. Anajua historia yake, aliitwa wapi, wakati gani, na alianzia wapi na anahitimisha wapi. Yapo mengi aliyoyapitia hapa ambayo hayalingani na tutakachokifanya leo, lakini Mungu anajua namna atakavyomlipa katika utumishi wake. Ataendelea na kazi kama kawaida baada ya ibada hii, nafasi yake haififii wala haipungui mpaka atakapokabidhi kijiti kwa mtu mwingine. Kwa hiyo tunafanya ibada ya kumshukuru Mungu na si kwa njia ya sifa tu. Na nipongeze sana mlioimba hapa, ya mumenigusa, lakini mmembariki Mungu kwa kweli. Uimbaji wenu ni mzuri sana, standard nzuri, ujumbe mzuri, maneno mazuri. Tunashukuru sana. Tumemsifu Mungu kwa njia hiyo, kumshukuru Mungu kwa njia hiyo, lakini pia tutakuwa na sadaka maalum kwa ajili yake. Kwa naombeni wote tuungane pamoja. Hata unasikia hapo kwenye ibada bado waweza kutoa sadaka yako kwake, ataitoa namba katibu wa wilaya ya Mbeya, ili unayeguswa kutoa sadaka yote kumshukuru Mungu kwa kazi aliyoifanya, basi unaweza kuirusha kwenye simu yake. Si mbaya wala si dhambi, ni jambo la kawaida kabisa na la kimungu. Naomba tuungane pamoja kwa nia moja. Asante katibu amesema ni ibada ya kijimbo. Ni kweli walileta taarifa hii ya kumwaga na tukasema okay, tunapokea na tukadelegate kwamba ifanyike katika level ya wilaya kwa sababu amefanya kazi katika wilaya hii ya Mbeya. Asanteni kwa mlioyafanya. Nikushukuru katibu wa wilaya kwa upekee sana, mlioratibu tutayaona hapa, tutakuwa na jambo la kusema kwenu. Mubarikiwe sana. Tumekuja kama ofisi kuu, tunaungana pamoja kutoa sadaka katika ibada hii. Tutatoa na sadaka yetu kwa ajili yake mchungaji na mama mchungaji kwa huduma aliyoifanya. Ninaomba tuwe na umoja, ni ujumbe wangu mara nyingi. Zaburi ya 133 ni zaburi inayotuunganisha pamoja. Kwa naombeni sana wachungaji, tuwe na umoja na tubebe hiyo sura, tukianza sisi wenyewe iende mpaka kwa shirika zetu. Neno hili lina msingi sana kwa majira tulionayo. Tulipokuwa kwenye mkutano wa Unity kule Amerika Kusini, visiwa vya Caribbean, nilipata nafasi ya kupewa kuhubiri neno na president wa Moravian duniani Robert Hall.
Na nilihubiri hili neno kwa Moravian dunia nzima, kusihi na kuomba umoja na sio kuachana. Kwa naombeni sana kanisa la Mungu tukae pamoja, tusichukiane tafadhali, tupendane na kusameheana. Ina maana kubwa sana hii, naomba unielewe vyema, kwa sababu hatuna mji udumu hapa. Ya, naombeni sana tukae kwa umoja. Mungu atuweke pamoja hata katika ibada hii. Tuifanye kwa pendo la Mungu na kwa moyo wa ndani usio na manunguniko. Salamu nyingi kutoka Unity, walitoa salamu nyingi kwetu sote kama Moravian na kutuombea. Tanzania ndo Moravian inakuwa pekee kwa kasi kubwa na hakuna nchi inayotufikia kwa idadi ya watu. Ndio maana naomba sana tuwe na umoja, na hususan jimbo la Kusini Magharibi. Kwa nakuomba sana mchungaji, naombeni sana, tuna dhamana kubwa sana. Naombeni sana wenye viti wa wilaya, naombeni sana. Yaani naombeni sana sana tuwawezeshe watu kuwa na umoja. Wachungaji, mpokee sauti ya wenye viti kwa habari ya umoja. Msiachane kwa namna yoyote ile, kwa sababu yoyote ile. Mbingu tunayoendea ni ajabu sana. Hebu naomba ufunuliwe uone hivi vitu. Ukifunuliwa hutakuwa na sababu ya kutoa maneno yasiyo na staha kwa mtu mwingine. Hiyo siri ni kubwa sana. Bahati mbaya inakuja kufunuliwa, huna muda wa kurudi duniani. Kwa nakuomba sana tuwe na umoja kwa maslahi ya maisha yetu na kwa maslahi yaliyowangikwa msalabani Yesu Kristo. Mubarikiwe sana. Mungu awe nasi. Mchungaji Nuru, Mungu akubariki. Wanaiunga, mbarikiwe sana kupokea ibada hii. Asanteni sana. Tunashukuru sana. Gharama imetumika lakini si kitu kabisa. Mtarejeshewa maradufu kwa yale mliyoyafanya.
Akafanya maishani mwako, wanadamu wakabaki wanaulizana, leo wanakushusha chini, wanakuona huna kitu, ipo siku watabaki wanaulizana, wakati Mungu anakuinua, wakati Mungu anakuinua, wanadamu watabaki wanashangaa, wanadamu watabaki wanaulizana, watabaki wanashangaa, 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 imekuwaje?